Okay. Kwa leo tutasoma strategy inaitwa quick turn. Sawa. Hii yenyewe ni strategy nzuri ya kuitumia katika time frames za 45 minutes sana sana pamoja na 1 hour time frame. Hii ndio inaweza kufanya kazi vizuri. Sawa. Hii quick turn ni process, ni technique ambayo inatumia indicators tatu peke yake. Kuna WMA ambayo ni weighted moving average, kuna parabolic SAR ambayo ni parabolic stop and reverse pamoja na stochastic. Hizi ndo indicators tatu ambazo tutazitumia kwenye hii strategy husika. Sawa. Kwa sasa ili tuanze chart, sijajua sasa recording itakaa mpaka muda gani, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza meeting mapema, tunapewa tu dakika 45 kwa ajili ya kumaliza. Kwa hiyo nitaenda directly. Kwa hiyo tutaingia sasa kuzitafuta indicators zilipo. Kama ni mgeni haujui kabisa indicators zilipo, kuna hii alama. Sawa, hii hapa hivi inaonekana like graphs, alafu kuna mistari inapandisha kwenda juu. Ukiwa kwenye simu kuna ile section ya kuweka nini, ngoja niangalie hapa hivi moja kwa moja kwenye TradingView ya kwenye simu. Ukiwa kwenye chart, sawa, ile section ya chart inafunguka kwenye simu. Mtandao unasumbua na wenyewe. Okay, ukiwa kwenye chart kuna ile addition sign, alafu una click drawings. Kisha click drawing, naomba uzime mic aliyeingia sasa hivi. Ah, okay, ukiwa kwenye simu kuna plus sign alafu imeandikwa indicators. Kwa uta click pale kwenye indicators moja kwa moja, sawa. Kwa mimi kwenye laptop nita click hapa, alafu utazisearch hizi indicators tatu nimekwambia. Andika tu WMA moja kwa moja, alafu uchukue hii ya kwanza imeandikwa moving average weighted. Una click mara moja tu, sawa. Kisha click search tena nyingine inaitwa parabolic. Parabolic. Sawa. Chukua hii imeandikwa parabolic SAR. Sawa, nime click mara mbili, nita close moja, hamna shida. Sawa. Lakini click mara moja pia. Alafu ya mwisho chukua imeandikwa stochastic. Sawa. Hii ya kwanza imeandikwa stochastic. Ichukue na yenyewe. Sababu nilikuwa nimeshaweka indicators nyingi ndio maana inanikatalia hapa. Ngoja nitoe hii. Okay. Alafu nirudi kwenye indicators. Kama haujalipia TradingView itakubidi utumie indicators tatu tu, ndio maana umeniwekea limitation hapo. Hapo nikisha click hiyo, nimeshaweka ngapi? Indicators zangu tatu. Indicator ya kwanza ni moving average, weighted moving average, ndio huu mstari wa blue unaoona unapita humu katikati. Kuna SAR ambayo ndio hiyo stop and reverse parabolic, ambayo ndio hivi vidoti vya blue hivi mnavyoviona hapa. Sawa. Kuna hiki kidoti cha hapa cha blue, alafu kuna kidoti kingine cha blue huku na kidoti kingine huku. Alafu na stochastic ni hii ya chini huku hivi tunaiona huku chini. Sasa kwenye stochastic hapa itabidi niifanyie customization kidogo. Sawa. Uta double click hapa palipoandikwa, sawa. Alafu uje kwenye inputs. Kwenye hizi imeandikwa K length, percentage K length iache 14, percentage K smoothing ipunguze mpaka 7, pamoja na percentage D smoothing, I mean iongeze mpaka 7, alafu na hiyo iongeze mpaka 7 pia. Sawa. Ukiangalia ni hata huko hivi chini inabadilika moja kwa moja, alafu click OK. Sawa. Ziache tu rangi ziwe hivi hivi zilivyo. Okay? Sawa. Sasa hapa nipo kwenye 45 minutes time frame. Hii ndo nzuri, yani ni njia nzuri ya kuitumia hapa. Kwa hiyo kama una trade forex au una trade cryptocurrencies, yani kitu chochote kinachohusiana na graphs. Sawa, hii ni njia ambayo inatumika. Yani zile technical analysis zote ambazo tunazisoma huku kwenye cryptocurrencies unaweza kuzitumia hata kule. Sawa. Kwa hapa sasa kuna hapa, yeah, nilikuwa nimesahau kuna hii weighted moving average na yenyewe pia tunatakiwa tuiweke hapa iwe 7. Sawa. Ili iwe clear kidogo, iwe na nani Clarity kidogo, yani iwe ndani kabisa. Okay? Sasa ili kufanya trade yetu kuna hii weighted moving average inatuonyesha tu kwamba trend yetu sasa hivi inaenda wapi. Yaani ni sawa na umeweka tu line graph. Sawa. Huku hivi kwenye nini? Kwenye candles ni sawa tu umeweka line. Sawa, ndio hiyo weighted moving average husika, yani yenyewe inavyofanya kazi. Sawa. Kwa hiyo inatuonyesha tu kwamba trend yetu inaenda sehemu gani na kurudi wapi. Kwa hiyo sasa hii indicator inavyofanya kazi yenyewe tunatumia sana sana stochastic pamoja na hii nini stop and reverse parabolic, hivi vidoti hivi. Sasa ukiona vidoti yani hii nini, kuna zones hapa hivi chini, unaona kuna 80 pamoja na huku hivi chini kuna 20, sawa, which means humu katikati kuna numbers, sawa, zinaanzia 0 zinakuja 20, 40, 60, ngapi. Hizi zote ni stochastic husika ambazo tunazitumia. Kwa ili kusell au kushort, sawa, stock kwanza kuna vitu viwili vya msingi. Cha kwanza inatakiwa ili uwe na uhakika zaidi kwenye zone ya kuanzia 75, soma huku hivi pembeni huku, sawa, naweka hapa kwenye mstari ili uone. Kwenye zone ya kuanzia 75 kupanda juu hapa, sawa, unaona hapa hivi kuna 75.41. Kwa hiyo ikivuka hizi graphs zetu hizi, hii mistari ikivuka 75 kwenda juu, sawa, isubirie mpaka uone this blue line, mstari wa blue, hii stochastic ya blue imecross stochastic ya nini, ya orange. Isubirie ikisha cross hapo, sawa, hiyo ndo zone yako ya kufanya nini, ya kuuza. Okay, that is the best zone. Sasa sio unauza tu moja kwa moja, hakikisha kwamba ukishaona kwamba hii indicator huku chini imekubali kwamba ule mstari umepandisha mpaka juu zaidi ya 75, sawa, imefika mpaka maeneo ya 80, alafu blue line imecross kwenye orange, hakikisha sana nini na huku kwenye nini SAR na yenyewe inafanyaje, inafanya kazi. Kwa hiyo una trade down, ukishaona hivi vidoti vya blue hapa hivi ni vidoti, lakini sehemu nyingine unaweza kuweka jumlisha, ni wewe mwenyewe tu utakavyo customize. Una double click tu hapa, sawa. Alafu style yako unaweza kubadilisha, unaweza kuweka hivi au hivi, sawa. Kwa mfano kama mimi hapa hivi naweza nikaweka nini crosses hizi, alafu na click nini okay, sawa. Ni wewe tu yani utakavyokuwa umecustomize. Kwa hiyo hivi vimistari vya hivi vidoti hivi vikiwa kwa juu, sawa, alafu umeshaona na nini ile line ya blue imecross line ya orange, sawa. Kwa mfano kama vile hapa hivi imesha cross, kwa utasubiria nini indicator ya huku hivi. Kwa ukiangalia hapa ili cross prices zikiwa bado kwenye nini hii candlestick ya hapa hivi, unaona kabisa kama vile kuna uptrend fulani, sawa. Subiria, isubirie kabisa mpaka uone nini vile vidoti vimeanza au process zako zimeanza kuwa nini formed. Hapo ndo muda ambapo unaweka nini short position baada ya kufanya candlestick confirmation, sawa. Kwa candlestick confirmation ni muhimu sana kuzijua. Okay? Hapo ndo unafanya nini short position. Short position yako unaweza ukawekea maeneo ya hapa, sawa, unakuja unaichukulia hapa hivi profit yako, kwa sababu ni 45 minutes time frame, kwa sio shida sana, unachill nayo. Ukiangalia hapa hivi ilikuwa inapanda inapanda, lakini ikaja ikafanyaje, ikashuka huku chini, sawa, ikarudi mpaka kwenye ile zone ya hapa katikati hapa hivi kwa huku hivi mwishoni. Kwa hiyo ndo nini ukitaka kufanya short position. Lakini ukitaka kufanya long position sasa inakuwa ni tofauti, ni opposite ya ile nini short position ya kwako ambayo ulikuwa umefanyaje, unataka uiweke. Kwa hiyo huku hivi sasa penyewe tutakuja kwanza kwenye stochastic huku chini, hakikisha imevuka 25 kwenda chini, sawa. Kwa hiyo iki cross kwenye 25 kushuka chini, kwa mfano kama hapa hivi unaona orange imecross kwa juu. Sasa hizo ndo mzikumbuke, blue imecross kwa juu, hiyo tunafanya nini kushort. Lakini orange iki cross kwa juu, sawa, imemcross kwa juu wa blue huyu hapa, alafu imecross ikiwa chini ya 25, ile zone ya 25. Soma huku hivi mwishoni huku hivi huku kwenye namba za hapa, sawa, maeneo ya hapa hivi 25 kushuka chini, sawa, imecross kwa huko hivi chini. Sasa tunakuja tunaangalia na nini candlestick confirmation na no, kwanza tunaangalia SAR is nini parabolic. Hivi vidoti au crosses zako zinatakiwa ziwe kwa chini, sawa. Huo ndio muda wako wa kufanya nini, kuweka long position.
Kwa hiyo ikisha cross tu pale hivi, kwa mfano hapa hivi ili cross hapa. Sawa, unaona prices zilikuwa maeneo ya hapa hivi. Sawa, hiyo ndo zone yetu ya kuweka long position. Na ukiangalia long position yetu ambayo umeiweka, sawa, ukiweka long position yako hapa, dote zimeendelea zimeendelea zimepanda mpaka wapi? Mpaka huku hivi juu. Kwa mfano sasa kama hapa hivi where we are right now, sawa, unaona hapa bado haijafanyeje, haijafika kwenye 75. Kwa hapa hivi hatuna uhakika sana wa kuingia sokoni. Okay, hii ni kwenye 45 minutes time frame. Kwa tukiwa kwenye 1 hour time frame, tuchukulie 1 hour time frame, bado na penyewe afanyeje, haija cross. Sawa. Kwa hapa hivi sasa ukiangalia for instance hapa unaona ilipitiliza mpaka juu kabisa yani. Alafu akaweka nini? Short position yake. Kwa hapa hivi prices zilikuja zikapanda, lakini muda mwisho wa siku zikafanyaje? Zikashuka. Sasa hawa ni kwa wale ambao wanafanya nini? Wana hold trade kwa muda mrefu kidogo. Okay? Hiyo ndio inafanyaje? Inatumika sasa kiasi hiki. Sawa. Kwa kitu cha muhimu ufungue nini? Hizi indicators tatu, kuna weighted moving average, kuna parabolic, stop and reverse pamoja na stochastic, alafu uzifanyie customization sasa. Kwa hiyo kwenye stochastic inatakiwa isome 14 7 7, alafu kwenye weighted moving average isome 7 peke yake. Sawa.
Samahani kidogo,
Ndio.
naomba nikusumbue kidogo. Nilikuwa nafanya setting zangu ili niweze kuingia vizuri, kwa nikawa nimechelewa. Nimeingia ndo nimekuta ulikuwa unaweka hizo setting hizo za indicator hizo tatu. Naomba unaweza ukanipigia na nili kurudishia tu ile kidogo ili nizimaster na mimi vizuri.
Sawa, ngoja nizitoe kabisa moja kwa moja ili tuingie vizuri. Sawa.
Haya.
Uje kwenye indicators wote sasa muangalie hapa. Kwa nimesema kitu cha kwanza hakikisha uko kwenye either 1 hour time frame au 45 minutes time frame. Sawa. Hizi indicators ambazo tunazitumia. Njoo kwenye indicators huku, search WMA. Chukua hii inaitwa moving average weighted. Okay? Wameichanganya tu zile nini, ila ndio hiyo yenyewe. Sawa. Alafu search pia parabolic. Naomba uzime mic. Asante. Kocha chukua hii inaitwa nini? Parabolic SAR. Sawa. Ukishaichukua hiyo pamoja na nini? Na stochastic. Hii ya kwanza hii inaitwa stochastic. Ngoja mama. Sawa? Stochastic hiyo. Okay? Ukishazichukua hivyo sasa ndio unakuja unazifanyia sasa nini? Customization. Tukianza na weighted moving average, unaona inasoma nje ya mistari. Tunahitaji isome ndani, ikiwa ndani kabisa ya graphs zetu. Kwa double click, sawa? Alafu kisha double click, njoo kwenye inputs, badilisha, weka 7. Okay. Alafu nyingine ziache in default hivyo hivyo zilivyo. Alafu tukija huku chini sasa, unaiona stochastic yetu ilivyo ina nini? Kuna a lot of tunaita nini? Kona kona nyingi. Sasa unatakiwa ifanyie na yenyewe customization ili ikupe clarity ya entry point zako. Double click na yenyewe, sawa. Kwenye input sasa huku percentage k length iache hivyo hivyo 14, percentage k smoothing weka iwe 7, alafu pamoja na percentage d smoothing na yenyewe pamoja weke nini iwe 7. Lakini inatakiwa iwe ndani ya range, unaweza kuweka 5, 6 mpaka 7. Sawa, humo katikati. Okay? Alafu una click nini? Okay. Sawa. Kisha click okay sasa ndio unaendelea sasa vile vile. Kwa tutaanza sasa hapa hivi. Blue ikimcross kwa juu, orange, alafu ikiwa juu ya 75 na umesha hakikisha hivi kwamba nini? As SAR, sawa, vile vidoti viko kwa juu na candlestick confirmation umeisha hakikisha, unafanya nini? Kushort. Candlestick confirmation nimetuma PDF kwenye group. Kama haupo kwenye group, ujoin, link itakuwa hapo chini. Nitaiweka kwenye YouTube nikiupload video hii. Sawa? Pamoja na nini? Kulong sasa, orange anatakiwa cross kwa chini, lakini inatakiwa chini ya nini? Ya 25. Kwa mfano kama hapa. Sawa? Inatakiwa chini ya 25 huku hivi pembeni huku. Sawa? Orange anatakiwa amcross blue kwa juu. Akisha mcross kwa juu, SAR vidoti vinatakiwa viwe wa chini pamoja na candlestick confirmation ya kwako. Sasa ukishasoma ile PDF utaziona zile candlestick confirmation. Pages zipo 19 tu, lakini imeelezea candlestick confirmation zote katika trading yoyote ile ambayo utakutana nayo duniani. Sawa? Kwa hiyo unafanya nini? Kulong. Sawa. Kwa hiyo hii method hakikisha hivyo vitu vitatu vya msingi umeviona. Stochastic umeshaiangalia vizuri, umeangalia SAR hiyo nini? Parabolic umeangalia vizuri pamoja na nini? Candlestick confirmation. Yaani kwenye indicator yoyote ile hakikisha candlestick confirmation yako inafanya kazi. Yaani una uhakika kabisa na candlestick confirmation ndio unafungua nini? Trade yako. Na most of the time waga watu tukishaangalia ile nini? Kwa mfano kama vile hapa hivi. Unaona hapa? Ngoja niwafungulie hapa hivi. Hapa. Kwenye hii hapa hivi. Mtu hapa anaweza kajichanganya akaweka short. Sawa. Hakikisha kwanza mpaka huu muda wa dakika 29, 26 umeisha. Kwa sababu hapa hivi ukiangalia hapa hivi kwenye zile graphs zetu ambazo tumeshazisoma zile za candlestick confirmation, mnaikumbuka hii hapa hivi kwamba ile red ikimzidi green kwa chini hivi kipitiliza tunaweka short position. Kwa mtu hapa hivi anaweza kujichanganya akaweka short. Kumbe hii inakuja ku retest, alafu unaweza kashangaa ndani ya hizi dakika 25 hizi zilizobakia prices zikaendelea kupanda kwenda juu. Kwa hiyo hakikisha kwanza mpaka hii ina close kabisa mwishoni kabisa, yani imesha close kwa chini ndio unakuja unaweka nini? Short position yako. Sawa. Lakini hiyo ni baada ya sasa umeshaangalia, lakini hapa hivi hatuwezi tukaweka short position kwa sababu unaona nini? Hizi SAR ziko kwa chini, vidoti viko kwa chini, which means inaonyesha bado kuna uptrend. Kuna uptrend kiasi. Kwa mpaka hivi vidoti vihamie kuja kwa juu, sawa, ndio unaweza kufanya nini? Kuweka short position. Okay? Hiyo ni vitu vya msingi sana tuvijue. Mwenye swali sawa hapo hivi. Nadhani nitakuwa nimeshaelezea vizuri kuhusiana na hiyo strategy. Inaitwa quick turn. Mwenye swali hapo?
Osamusi, sorry bwana kidogo, mimi nimechelewa kidogo, naomba unifafanulie kidogo kuhusiana na hivyo vidoti, vikiwa juu inakuwaje, vikiwa chini kama hivyo, na huo mstari wa blue ukicross kwenda ukicross huo wa orange sijui above na long kama hivyo. Naomba nifafanulie kidogo hapo, pamechanganya kidogo.
Sawa. Sasa hivi vidoti sawa, tunaviita parabolic stop and reverse. Sawa, vyenyewe vinakupa direction ya nini, trend ya soko lilivyo. Kwa hiyo vikiwa kwa juu, sawa, vinakwambia kwamba soko linashuka chini. Vikiwa kwa chini vinakwambia kwamba soko linaenda wapi? Linaenda juu. Okay? Ukiviona hivi mtu ni vijumlishe hivi, sio vidoti, lakini ni vidogo, ndio maana unaviona kama vidoti. Kwa hiyo vikiwa kwa juu sasa, kwa mfano kama hapa hivi unaona viko kwa juu, vinakwambia kwamba tuko kwenye nini? Kwenye downtrend. Na ukiangalia ni kweli tunashuka chini. Kwa hiyo trades zako zote ambazo utazifungua ni za kushort, za kwenda chini. Lakini vikiwa kwa chini vyenyewe vinakupa nini? Vinakwambia ni nini? Ni uptrend. Hii weighted moving average inakuonyesha candlestick zako zina lie sehemu gani. Hii yenyewe unaweza hata usiiweke, lakini tunaiweka basi tu yani. Sawa, hii ni weighted moving average na ni sawa na line graph kwenye hizi candles. Ukiweka hii line sawa, ni sawa na nini? Na hiyo weighted moving average. Kwa hiyo sasa ndo hivi vidoti nimekwambia kwamba ni vya downtrend vikiwa kwa juu na vikiwa kwa chini ni uptrend. Kwa hiyo ukishafanya analysis yako kwenye stochastic huko chini, tunafanya nini? Tunaviconfirm kwa kutumia hizi parabolic hizi stop and reverse peke yake. Hapo sijui umenipata?
Yeah, nimekupata, nimekupata. Na hiyo mistari ya chini hiyo hapo, huo wa njano, huo wa blue pamoja na wa orange, hizo kala umezichagua mwenyewe au vipi?
Ndio. Na zenyewe unaweza kuzibadilisha, ila hizo zinakuja by default kwenye style hapa. Sawa, unaziona hapa hivi. Naweza nikabadilisha nikachukua yoyote ile.
Ah,
Sawa. Hizi zinakuja by default kwa sababu ndo zinaonekana haraka hata ukiwa kwa mbali.
okay. Aha, sawa.
Ndio.
Asante.
Kwa hiyo customization hizi za kwenye TradingView ni wewe mwenyewe tunaweza kufanya. Hata hizi candlestick unaweza kuzibadilisha ukaweka rangi ambayo unaitaka wewe. Kama ni unaweza kuweka hata nyeusi na nyeupe, ni wewe tu yani. As long as unajua hipi inamaanisha hii nini na hii inamaanisha nini.
Basi. Mwenye swali jingine sasa?
Kaka, settings za hiyo stochastic ndo sijazielewa.
Double click kwenye percentages hizi. Sawa. Ngoja nitume screenshot.
Ndio.
Nitaituma hii screenshot kwenye group. Sawa. Oh, uswazi wala nini. Nitaituma hiyo screenshot kwenye group ili uione.
Maana naona huku kwangu tofauti kwa sababu kuna time frame alafu chini nakuja K, nafuatia tena D, then RSI length ndo hiyo stochastic length, RSI source. Lakini hapa naona nani vipo vitatu, lakini huku naona kama nani tano, nne.
Ah, wewe umechukua stochastic RSI, chukua imeandikwa stochastic peke yake. Ziko mbili.
Ah,
Umeona? Zipo mbili, zipo mbili.
sawa.
Ngoja nitume, naituma hii screenshot sasa hivi tu hapo. Sawa basi. Naona ngoja ni stop record huku.